Okay, basi hii ikiwa ni episodi ya 9 na 10. Wiki hii tunamalizia katika episodi ya 9 na 10 katika ile dude la maana kabisa waita The Pain Killer, hii hapa ya moto sana ikizidi kusonga namna hiyo katika episodi ya 9 na 10. Wiki hii tunamalizia hapa.
孤零的
Je, inakuwaje? Kumbuka leo ndo siku ya kuweza kumzika Master Feng.
角落，情人
Nakumbuka familia hizi mbili kwa sasa hivi hazielewani. Ni baada ya Master Feng kuweza kufa katika mazingira ya kutatanisha sana, na familia moja kuweza kusingizia kwamba wao ndio wameweza kuhusika na mauaji na kifo cha Master Feng, angali wao hawajahusika na mambo.
一个
Nakumbuka ukweli umeweza kupatikana kwa kwamba Master Feng kuna watu ambao waliweza kutumwa kuweza kumuua yeye, na hata wale waliotumwa kuweza kumuua yeye hata pia na wao wameweza kuuawa, na tufahamu nani ambaye ameweza kuwaua wao, tutafahamu tu.
潮起就潮落，谁能停止时？
Pia vile vile kujipatia movie basi unaweza kunicheki kule WhatsApp 0755 9000 38, nicheki pale WhatsApp ujipakulie mizigo ya ukweli kabisa, zile picha kalikali za ukweli, zile picha za maana kabisa hizi hapa, zikizidi kusonga namna hiyo, zikizidi kutaradadi. Hii hapa episode ya 9 na 10.
只愿今
本该颐养天年，长
Basi mzee alilalamika, alilalama sana kuhusiana na kifo cha master wake ambaye alikuwa ni master wake na pia alikuwa ni baba yake.
没有，
Ni mtu ambaye aliweza kumlelea yeye.
早就走了。
Ama kwani binadamu anakuwa ni wanyama kiasi hichi?
爹，你身为
Azma baba, master, nadhani lazima nifanye kitu ambacho kitakuwa na tija juu yako wewe.
兄，家人，子，
Kwa yote aliweza kuhusika na haya mauaji yako, basi lazima aweze kulipa.
你赢了。
Lazima aweze kulipiza kisasi. Kumbuka huyu ndo mtoto wake. Mtoto wake na Master Feng. Basi bidi aweze kutoa heshima za mwisho pale katika mwili wa marehemu Mheshimiwa Master Feng. Basi baada ya hapo, kumbuka kuna watu ambao wakuja katika mazishi, ndio sasa hivi nao wanakuja. Familia nyingine hii hapa ambaye huyu inaonekana ndio yeye, inaonekana kwamba yeye ndio ameweza kumuua Master Feng, angali yeye hajaweza kuhusika na mauaji. Na wanakuja katika haya mazishi. Nakumbuka hawatakiwi. Mzee, watamu hapa. Mzee akatoka namna hiyo. Amemuua babake afu nakuja kwenye mazishi ya babangu. Nani amewaambia? Familia ambazo zilikuwa zikielewana sana hapo awali.
魏鸿生
Alikuwa kimeweza kuwaleta hapa.
没有资格给我爹上香，
Nimekuja kuhudhuria mazishi ya babangu. Amekuja kuhudhuria mazishi ya master wangu mimi.
不会，
Master wako? Akati wewe ndio umeweza kuhusika na kifo cha babangu mimi, unasema master wako wewe.
死
Nani ambaye ameleta hapa?
老缩他才去的。
Kwani mmekuja hapa?
你
Kaeni mbali na haya mambo. Nitakuua sasa hivi wewe.
再马上给我滚出武馆！
Sitaki niweze kuona eti hapa.
武馆
Hebu poteni.
从绝
Kuanzia leo hii nyie sio familia yetu wala nyie sio ukoo wetu sisi wote hapa tena.
一步。
Kaeni mbali na haya mambo.
师弟啊，现在
Acha kwambia kitu kimoja. Huyu alikuwa ni master wangu mimi.
还要分你 我
Na mimi sikuhusika na mauaji yote yale, mbona unashindwa kuweza kuelewa?
入土。
Ukweli umepatikana, watu wanaweza kuhusika na mauaji, pia na wao wameweza kuuawa.
爹呀，
Sasa mimi nitawezaje kumuua master wangu mimi?
你这么做太绝情了，啊！
Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani nini? Dogo amechukia, dogo Master Feng. Hebu kaa mbali na mambo eti.
不会死，
Babangu amekufa eti. Unajua na machungu kiasi gani mimi?
绝不容你们行为的。
Na wewe ndio muhusika mkuu.
你们也是
Wewe unasababisha kila kitu. Kwa nini kuweza kumlinda?
官办瓦。
Kama ulikuwa karibu yake, kwa nini hukuweza kumlinda?
我一直
Lazima ni makosa tu, nilifanya makosa.
是一家
Hakuna mtu yote ambaye anaweza kufanya makosa katika ulimwengu. Sisi ni binadamu, sio malaika eti.
所以我让
Nilipitiwa tu. Nilipewa kinywaji ambacho kina madawa kulevya ndani yake.
我的忍让，
Baada ya hapo nilipata usingizi mzito. Sikufahamu kitu kama kingeweza kuendelea hapo mbeleni. Mwisho wa siku ndo nikakuta baba yako ameweza kufa. Je, unaweza kunilaumu mimi? Basi nilaumu basi.
最是
Kama unataka kuendelea kunilaumu, endelea kunilaumu basi. Lakini atabakia kuwa master wangu tu.
容不得你来，
Mimi sina makosa yote. Sikuhusika na kifo cha baba yako wewe.
一切
Hemu niweza kunielewa mimi hapa.
我爹
Nikuelewa kitu gani wewe umemuua babangu wewe?
难道还让
Kuanzia leo familia yako na familia yangu kila mmoja akae kivyake.
几年岁大了，
Lazima itakaa iwe hivyo.
早就立下了
Kwa nataka kuweza kutenganisha wewe hapo na familia yangu mimi. Angali Master Feng ndio anaweza kutuunganisha sisi hapa.
一事。
Kuweza kuwa kama vile familia moja. Leo nataka kuweza kutenganisha familia hizi mbili.
魏红
Kwa hiyo unajifanya unajua kila kitu. Unajifanya unajua kuongea sana, si ndio hivyo?
例外，
Unajifanya unajua kuongea sana, si ndio hivyo?
这么多年你在，就是寄予我，
Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Wewe sio binadamu wa kawaida wewe.
你还未入土，
Kaeni mbali na maisha yangu. Nyinyi ndio mhusika na kifo cha babangu nyie.
强
Siwapendi na wachukia, ninawachukia mpaka kufa yani. Lazima nachukia mpaka kufa.
他不安。
Niacheni na maisha yangu niendelee kuishi. Nataka nikamzike babangu leo. Nataka niendelee kuwa
好，既然话
kuanzia leo. Hebu kila mmoja aweze kukaa peke yake peke yake.
要遗
Kila mmoja aweze kufuata maisha yake peke yake.
我，对，我爹的遗嘱，
Sawa? Kaeni mbali na mambo. Kuanzia leo chukua mwili wa babangu tule tukafanyie mazishi. Bidi mwili uchukuliwe ukafanyie mazishi, lakini jamaa akakataa kata kata. Kuna kwamba hawa wakae mbali na familia yake. Kuanzia leo wataki undugu wowote. Maana wamevunja mahusiano baina yao wao. Nakumbuka tukio kama hili mzee alishasemaga kabla, Mheshimiwa Mwita Mr. Feng marehemu, kwamba yeye akifa anataka familia iweze kuwa ni familia ambaye ina amani.
老爷之前交代过我，遗嘱就在这个，
Akasema hii hapa
没他老人家允许，谁都不能。
ni barua ambayo iliweza kuandikwa na Master Feng kabla ya yeye kuweza kufa. Aliweza kuandika ujumbe na kuweza kuacha ujumbe mzito hapa.
遗嘱也可以公开了。
Inabidi barua hiyo iweze kusomwa mbele ya halaiki ya watu hapa public.
遗嘱要
Jinsi baba kitu gani ambacho babangu anaweza kuandika katika barua hiyo hapo, ambaye barua iko ndani ya kisanduku hicho hapo.
谁要分到半瓦金福
Itabidi uweze kusoma barua hiyo hapo.
啊
Je, ina maelezo gani kuhusiana na familia hii hapa?
我没有钥。
Wanahitajika kuweza kuishi mazingira gani?
老爷锁上箱子之后，钥匙就留。
Mheshimiwa, inabidi uweze kufungua. Lazima wewe ufungua peke yako na uweze kusoma ujumbe, tuweze kupata ukweli. Master Feng aliandika kitu gani kabla yeye kufa? Basi kabidi wavunje namna hiyo pale. Vunja ile kofuli. Baada ya hapo kuna ujumbe ambao Master Feng aliweza kuuacha hapa. Aliuacha muda mrefu sana. Kila mmoja anaona hii ndiyo babu yako, babu yenu aliweza kuandika, babu ya watoto wengine ambaye ni Master Feng.
这就是老爷。大家，这我的封条也是完，
Asema huyu ni kijana ambaye baba yangu aliweza kumlelea angali akiwa mdogo mpaka sasa amekuwa mtu mzima.
要让大家
Lakini ndio aliweza kuhusika na kifo cha baba yangu mimi. Sasa tukasoma ujumbe ambao baba yangu aliweza kuandika kabla ya yeye kuweza kufa.
予以古稀之遗嘱，
Ujumbe unasema hivi: wapendwa familia yangu, mimi Master Feng
一生之力创办神州武馆，
nafahamu tumeweza kuishi maisha mengi, maisha marefu pamoja tukiwa pamoja wote.
创此二者为之乃
Tumeishi katika hali ya usalama zaidi.
基成魏鸿生
Tumependana sana, na hata kijana wangu ambaye anaitwa Master ni mtoto ambaye nimemlelea kwa kiasi kikubwa.
是神州武馆交给魏鸿生打理。
Nyie ni tutabaki kuendelea kuwa familia yangu. Hakika huyo alikuwa ni mtu mwema sana kwa upande wangu mimi.
兄，望儿师兄弟二人武馆发扬，切莫怎么可？
Nataka hivi, hata mimi nitakufa, basi inabidi nyie muweze kuishi katika hali ya amani. Anasema haiwezekani.
张伯，你没念错吧？
Haiwezekani. Sikubali ya mambo.
我
Huwezi kuwa familia yangu tena. Kumbuka wewe ndio unaweza kuhusika na kifo cha babangu. Huwezi kuwa familia yangu na kuhusika na kifo cha babangu.
这上面的字是老爷写，我怎么敢念？
Sitakubali. Kumbuka hii ni barua aliweza kuandika Master Feng kabla ya kuweza kufa.
Isome hii hapa. Hii ni hati. Haiwezekani jamani. Mama, haiwezekani eti kwamba mzee pia mali ambayo aliweza kuiacha hapa itabidi waweze kugawana wote.
啊！你子野心图谋
Kama siku wataweza kuachana kutengana, basi itabidi mali hii waweze kugawana.
不礼呀，爹呀！
Mama analia anasema haiwezekani, haiwezekani.
打死我都
Na funga mdomo mwanamke, unalilia nini hapa?
假的，
Hii mambo haiwezekani, hatukubaliani hili jambo. Lakini baba, hii ni barua ambayo babu ameweza kuandika.
一都成，
Lazima uweze kufuata masharti yaliyokuwa kuandikwa katika barua hii hapa.
肯定有问题。
Siwezi kufuata masharti ya barua hii, barua kijinga.
封信的盒子
Sio barua kijinga. Barua ambayo babu aliweza kuandika kabla ya kuweza kufa.
和封
Kwa hiyo kusema maneno ambayo ni ya kijinga sana mashiko yote.
书里面的字字句句都是师爷爷亲手所。
Cha maana inabidi tuweze kuendelea kuishi kama vile babu alivyosema, tuishi wote kwa pamoja. Sema haiwezekani. Nyie watoto haramu hamwezi kuishi na mimi. Kaeni mbali na mimi. Ghafla kile kisanduku kikajifunua kwa juu. Msubirini kwanza. Kuna ujumbe mwingine ambao uko hapa.
东西，
Kuna ujumbe mwingine uko hapa.
我说的呢，
Mwe tuangalie ujumbe mwingine. Waangalie ujumbe mwingine.
我爹是不会不。
Kuna ujumbe mwingine uko hapo. Ngoja tusome.
张博，
Sasa tutakuwa na ukweli wote. Haya, akachukua ujumbe huu msomaji.
还傻愣着干什么呀？快说！
Soma kwa sauti tusikie bana.
二位，这也是一份遗嘱，
Asema hii barua ni barua ambayo ni nzito sana, siwezi nikaisoma hivi yani.
成两半。这上面写明了，群、魏鸿生各一半，你们的最重，
Barua ambayo inasikitisha sana. Ina masikitiko mengi sana. Sasa kwa mimi kuisoma barua mbele za watu.
但治疗问
Pia inaonekana ni barua ambayo italeta aibu mbele ya familia zote mbili hizi hapa.
题，就必须把两个方子合二为一。
Inabidi nyie familia zote mbili muweze kuwa kwa pamoja, muweze kuungana kwa pamoja ili barua hii iweze kusoma mbele yenu, sio isome mbele ya like ya watu hapa, public ya watu. Kachomoa.
老爷，
Mheshimiwa, kuna hii hapa.
上，您
Nao akakabidhiwa. Kwa kila mmoja mzee aliweza kuandikia vitu vyao hivi hapa. Kila mmoja alikabidhiwa pochi yake. Da! Mtoto Master Feng alilia sana. Sasa babako alikukabidhi hiyo ya nini?
老
Azma na mwanamke nyamaza bwana.
哇，他把秘方一分为两人
Azma nyewe ni familia moja. Itabidi msiweze kutengana eti.
同利，也加既
Kama mtatengana basi itabidi mali hapa ya Mr. Master Feng muweze kugawana.
们的是一 功
Na itakuwa ni mbaya sana nyewe endapo mngeweza kutengana.
没见，
Maadamu Master Feng alishaweza kuwaunganisha nyie, itabidi muendelee kuwa ndugu wa karibu.
唇齿功
Mjenge familia ambayo itakuwa ni bora. Azma haiwezekani.
财产本来
Haiwezekani hii mali iweze kugaiwa kwa huyu mtu ambaye hakuwa damu ya huyu.
抢
师弟，
Mpige huyu. Azma inatosha.
师傅这么做，
Kwa vile mzee asema tuweze kugawana mali hii hapa, mimi sitaingilia chochote kile kitu.
就让
Nitaenda kutafuta maisha yangu peke yangu.
金创伞
Adama alisema kwamba hata akifa yeye hii mali iweze kugawanyika mimi na wewe, haina shida yote. Mimi nitaondoka hivyo hivyo.
出来，然后马上，
Basi ondoka, pita hapa.
要不然我就对你不客气了。
Ondoka. Ondoka wewe familia yangu mimi.
白纸黑字，
Lakini baba ushasema kwamba nyinyi ni familia eti.
你没有权
Sasa kwa unaendelea mletea baba yangu mambo ya kijinga kama hayo?
敢来教训我。
Azma mtoto unanijibisha mimi. Nakupiga mbata. Sasa mzee anataka mali hiyo ya kwake. Ndio inavyokuaga, unakuta baba na mama wanakufa, alafu nakuta ile mali familia wanaanza kugawana mali yote.
老哥，
Nakuta baba na mama waliacha watoto, nakuta watoto wanateseka.
你来主持为
Mali familia wanagawana kila kitu. Ndio jinsi inavyoweza kuwa.
老爷意思，已经在我们
Ama mama, lakini ya mume wangu. Mzee alikuja zangu.
我不
Anasema hakuna namna nyewe kuendelea kugombana, kulumbana kusaidia lolote lile.
叶老师傅的，叶老师傅在沧州，
Nyewe ni ndugu, mnaendelea kuwa ndugu.
他的尸骨还没有入土，
Hakuna namna kuendelea kuleteana bifu sio na mashiko yote.
这让他老人家怎么能死得明？
Nyewe bado ni ndugu, mnaendelea kuwa ndugu.
简直就是，
Embo elewaneni nyie bana.
看来就是笑话。
Msilete shida, msilete matatizo.
他们魏家。
Haiwezekani hao sio familia yetu.
死者为大，先把丧事办完了。
Ama fanyeni kwanza
也是
fanyeni mazishi ya Mheshimiwa Feng ndipo mweze kulumbana eti.
让呗入土啊，对。
Kwa hiyo mnaendelea kulumbana katika jambo kama hili hapa. Wafanye maziko kwanza Ili mambo yawe vizuri. Ama najua master wangu alinipenda sana. Anililea kama vile mtoto wake.
我爹送葬。
Alikuwa kama vile baba wangu mimi hapa. Lakini leo inaonekana mimi ni mtu ambaye sina maana yote katika familia hii hapa. Sina maana yote, sina msingi, sina mashiko yote mimi. Jamaa alalamika sana. Asema Master Feng alikuwa ni kama vile babake na alikuwa ni master wake wa karibu sana. Maana Master Feng kabla ya kuweza kufa aliweza kuandika pochi mbili. Na maana katika pochi hizo hapo basi mali ambayo atakaweza kuiacha yeye inabidi aweze kugawana ndugu wawili. Na kumbuka ndugu Master Feng alikuwa na mtoto wake tu mmoja. Lakini mtoto wa pili ni mtoto ambaye Master Feng aliweza kumokota na kumlea kama vile mtoto wake. Lakini Master Feng alikuwa akimchukulia kama vile mtoto wake wa damu kabisa. Lakini angali alikuwa sio mtoto wake. Unaona mambo haya? Sasa huyu mwingine mtoto wa Master Feng wa ukweli anataka mali aweze kubakia naye peke yake. Nataka kuweza kuwa na undugu na huyu mtu ambaye alihusika na kifo cha baba yake. Je, na kwa vipi? Usikose katika next week katika episode ya 11. Kumbuka ilikuwa ni episode ya 9 na 10. Wiki inamalizia hapa. Bye bye. Ciao. Wakati mwingine tena.
谁能停止时间的流？错过的就去。